Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Mary Chatanda katika kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhan amewafuturisha wakazi wa Dodoma pamoja na baadhi ya viongozi katika msikiti wa Gaddafi mkoani hapa. Sanjali na hilo, kubwa zaidi imefanyika dua maalum ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili kuzidi kuiongoza vyema Tanzania. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ee Mwenyezi Mungu Mola wetu, Mola wa haki, muumba mbingu na ardhi, ni wewe peke yako tu ndiye tunayekuabudu na ni wewe peke yako tu ndiye tunakuomba msaada. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya siku hii ya leo ambayo tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, utukubalie hii dua yetu tunayoiomba. Tunakuomba umjalie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, umpe afya njema, umpe moyo wa subira katika kuiongoza nchi yetu ya Tanzania, umpe kila la kheri katika uongozi wake na umuondoshee kila la shari katika uongozi wake. Tunakuomba ya Rabbi, wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais, akiwemo makamu wa rais, akiwemo waziri mkuu, baraza la mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote tunakuomba Mwenyezi Mungu uwajalie kila la kheri, uwape afya njema na uwape subira katika kazi ngumu wanaoifanya ya kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile bila ya kumsahau Rais wa Zanzibar, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mwenyezi Mungu endelea kumpa afya njema, endelea kumpa moyo wa subira, umjalie kila la kheri na baraka katika kuwaongoza wananchi wa Zanzibar. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba uhudumishe muungano wetu ulioko kati ya Tanganyika na Zanzibar. Kila ambaye anauangalia muungano huu kwa jicho baya, basi wewe Mwenyezi Mungu unajua yake dhamira. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utudumishie amani na utulivu ulioko katika nchi yetu ya Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba amani hii tulionayo katika nchi ya Tanzania uidumishe, na utulivu tulionao uudumishe, na umoja tulionao uudumishe, na mshikamano tulionao uudumishe. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjalie kila la kheri kila aliyekuja katika shughuli hii, akiwemo mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, akiwepo mbunge wetu wa jimbo la Dodoma, wakiwemo mawaziri waliohudhuria na wabunge mbalimbali na viongozi mbalimbali wa chama na serikali ambao wako hapa. Wape kila la kheri katika kazi zao, waondoshee kila mazito katika kazi yao, waepushie hasadi na husda katika kazi zao, wajalie watende kazi zao kwa mujibu wa viapo vyao. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba nchi yetu hii uibariki, uibarikie nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na uwabariki wa Tanzania wote, pamoja na chama chetu ambacho kimeshika hatamu ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania, Chama cha Mapinduzi. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba na viongozi wote walioandaa futari hii ambayo wamewafuturisha leo watu waliofunga, wote waliotoa, Mwenyezi Mungu na wewe unajua, ujalie thawabu zao katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Pale walipotoa Mwenyezi Mungu uwajazie, na pale walipopunguza Mwenyezi Mungu uongeze, na thawabu zao za kuwafuturisha Mwenyezi Mungu uwape, na sisi tuliofuturu Mwenyezi Mungu utupe thawabu zetu. Ewe Mwenyezi Mungu, uendelee kumlinda Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir aweze kuwaongoza Waislamu wa Tanzania hii akiwa na afya njema, akiwa na baraka tele, akiwa na moyo wa subira katika kuwaongoza Waislamu wa nchi hii ya Tanzania, na mashehe wote wa mikoa wanaomsaidia, akiwemo shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma, Shekhe Mustafa Rajab Shaban. Umwepushe na kila balaa, Umwepushe na kila fitna, umwepushe na kila shari, umwepushe na kila hasadi, ili Dodoma yetu izidi kustawi, akishirikiana yeye na mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba dua hii kwa unyenyekevu mkubwa na kwa baraka za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa baraka ya saumu ambayo imefungwa katika mwezi mzima huu wa Ramadhan. Tunakuomba utupokelee dua yetu kwa baraka ya Qur'an na kwa baraka ya mashekhe wakubwa na kwa baraka za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utujalie kila la kheri katika nchi yetu, utupe baraka katika nchi yetu, utuondolee mabalaa katika nchi yetu, utuondoshee hasadi katika nchi yetu, na kila anaiangalia nchi yetu kwa jicho baya, basi Mwenyezi Mungu irudishe dhamira yake. Tuendelee kuishi kwa umoja, tuendelee kuishi kwa upendo, tuendelee kuishi kwa kushikamana, tuendelee kuishi kwa kuheshimiana.
Sana Mwenyezi Mungu. Lakini nichukue nafasi hii, Shehe Mkuu wa Mkoa, nikushukuru kwa kutupa fursa ya sisi Umoja wa Wanawake Tanzania tukiungana na JUMWATA, mwenyekiti JUWAKITA, kuja kuandaa futari kufutulisha kwa ajili ya watoto yatima, wale wasiojiweza, pamoja na waumini wengine wote ambao tumeshirikiana nao kwa siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kutumia eneo hili kwa ajili ya futari hiyo, na ndio maana imebarikiwa kwa siku ya leo. Lakini tukushukuru kwa dua. Tulisema tutafutarisha, lakini ilikuwa tumeomba muweze kumsomea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru kwa dua. Mwenyezi Mungu ameipokea dua hiyo kwa sababu ipo katika hali njema, na hasa kuzingatia kwamba mama yetu anafanya kazi kubwa na ana upendo mkubwa na sisi wananchi wake anaotuongoza. Kwa kuwa shughuli hii tulikuwa tuwe na mgeni rasmi, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa bahati mbaya imetokea msiba wa mbunge mwenzao jana. Kwa hiyo yeye akaomba udhuru na akamuomba mkuu wa mkoa wa Dodoma aweze kumtolea salamu zake ambazo angeweza kuja kuzungumza hapa.